Mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku amezishtumu kampuni binafsi zinazozalisha umeme kwa kuingilia masuala ya umeme nchini, hivyo kusababisha gharama ya juu ya umeme. Akizungumza katika kanisa la Katoliki la Good Shepherd parokia ya Ishiara Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu, Ruku alibainisha kuwa kampuni hizo zimeshirikiana na kampuni nyingine nchini kuuza umeme kwa kampuni ya kusambaza umeme nchini KPLC kwa gharama ya juu, hivyo kupandisha gharama ya maisha. Haya yanajiri KPLC ikitangaza kuwa baadhi ya maeneo yakiwemo yale ya Eastleigh, Huruma na Industrial Area jijini Nairobi pamoja na mji wa Machakos na Nyamira yatakosa umeme ili kukarabati matatizo ya umeme hii leo.
Kwa nini stima iko na gharama ya juu katika Kenya kuliko Tanzania, kuliko Uganda, kuliko Ethiopia, kuliko Rwanda? Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna macartels, kuna kitu tunaita state capture. Wale ambao wako na independent power producers, they are selling very expensive power to Kenya Power, na hiyo cost ya power ndiyo nyinyi mnalipa. Ni juu kuna middlemen, kuna cartel ambao wanauzia serikali vifaa ya stima kwa bei ya juu. Kama Raila anasema cost of living iende chini, kwanza address the cost